Hello, mambo vipi? Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya graphic designing. Tuko kwenye kipengele cha business card. Last time tulishia kwenye kudesign business card na nikasema leo nitakuja kuelekeza namna ya kuzipanga ili ziwe tayari kwa ajili ya kuprintiwa. So nazi open zile business card zangu ambazo nilikuwa nimezisave last time. Ni hizi. Faili langu ni hili hapa. Kwa hiyo tulikuwa tumeishia hapa kwenye kudesign business card. Na nikasema leo nitakuja kuelekeza jinsi ya kuzipanga ili ziweze kuprintiwa. Sasa kumbuka size ya business card ni inchi 3.5 upana na urefu inchi 2 kama uta design landscape, lakini pia zinakuwa na kama landscape, lakini kama ukidesign portrait maana inakuwa vice versa. Urefu unakuwa inchi 3.5 na upana unakuwa ni inchi 2. Sisi tu design landscape ambayo ni inchi 3.5 upana na inchi 2 urefu. Sasa kawaida kupata material ambayo itaweza kuprint 3.5 inch labda ni material ya PVC ambayo inakuwa ni gharama sana. Yaani ukiprint labda moja inaweza kuwa 3000, 2500, saa nyingine mpaka shilingi 5000. Sasa ili kuepuka hizo gharama huwa tunazipanga kwenye document ya A4 ambapo zinakuwa zinakaa 10. Kwa hiyo ukisha design business card maana inatakiwa u create new document. Unaweza kuchagua A4 au A3, lakini mara nyingi tunaweka A4 sababu sehemu nyingi sana kupata print ambayo ina print A3, yani mpaka uwe maeneo ya mjini. Ndio maana vile huwa tunatumia A4 sababu unaweza kuikuta sehemu yoyote. Lakini ukiwa mahali kama vile Dar es Salaam inakuwa ni rahisi, lakini mikoani kuzipata print ambazo zina print A3 ni kazi sana. Sehemu nyingi unaona print mwisho A4. Maana tunachagua A4. Kwa hiyo kama kawaida, cha kwanza cha kuzingatia hapa ni kwenye advanced option kwenye upande wa color mode, sababu kumbuka business card unaenda kuprint, kwa hiyo lazima useti color mode ya CMYK. The same pia kwenye raster effect nilisema kama unaenda kuprint unatakiwa useti 300 PPI ambayo itakupa quality nzuri kwenye printing. Zero na click create. Kwa hapo unakuwa usha create document A4. Kinachofuatia unakuja sasa kuzichukua hizi business card ndio ili kuja kuzipanga hapa kwenye A4. Cha kwanza una select zote kama hivi, una select kila kitu kwenye artboard. Unaweza kutumia shortcut ambayo ni control A, ambayo yani control A maana yake select all. Ukisha select all una right click, unaenda kwenye group, maana unakuwa umezigroup, unaona sasa zinatembea zote pamoja. Then unakuja una select, ukiselect una left click kwenye mouse una hold, unakuja una drag hapa kwenye document window ya A4. Kama hii trick ni ngumu, kumbuka nilisema mwanzo, kama unaona hii ni ngumu, una select hivi, unakuja kwenye edit copy au unatumia shortcut ambayo ni control C, unakuja hapa una paste, ambapo shortcut ni control V, au unaweza kuja hapa kwenye edit paste. Unaona zitakuja vile vile. Ikisha kuja kama hivi, cha kwanza unazi align, una align center, tushasoma align, una align center, lakini hapa hakikisha hapo ume align to artboard. Yaani kwenye align to, hiyo option ya align to artboard, sababu nataka tu align kwenye hii artboard hapa. Kwa hiyo unachagua horizontal align center, hapo tayari imekuwa ishakaa center. Vile vile pia kuja kuchagua vertical align top ili align top juu ya artboard kama hivi. Step inayofuatia hapa ni kuziduplicate, ni kuzicopy ili ziweze kukaa 10. Kwa hiyo una select hizi zote mbili, unashikilia alt. Nadhani nishafundisha hii technique, unashikilia alt na left click na una drag down. Sasa ili zifanane, yani position iwe sawa, na hold shift pia. Maana hapo ni hold shift zimekaa sawa. Kwa hiyo naweza nikaja kuziachia kwa hapa hivi. Then unabonyeza control D. Control D inakuwa ina repeat the same process. Kwa hiyo unabonyeza control D na kuziduplicate kama hivi. Sasa hapa unaona kuna hii imezidi chini. Sasa ukishafanya hivi ni rahisi tu, unakuja una select all, ya una select kila kitu kwenye artboard. Unaweza kutumia shortcut ya control A kama hivi. Then unakuja hapa kwenye distribute space, una click hapo. Hapo tayari inakuwa ishafanana, inakuwa ishafananisha hizo nafasi kati ya business card moja na nyingine. Tushasoma hiyo, hayo ni marudio tu. Kwa hiyo unaona tayari nishazipanga. Kwa hiyo hapa tayari zinakuwa ziko 10. Na zitakuwa 10 kivipi? Sababu unaona hapa ziko kuna upande wa mbele na upande wa nyuma. Huo ni zoom. Kuna upande wa mbele ambao ni hii na upande wa nyuma ambao ni hii hapa. Sasa basi unachotakiwa kufanya hapa, unaweza tukasave hiyo moja then ukaenda kuprint. Anapo print na market print upande wa mbele na upande wa nyuma. Au ukitaka kazi iwe rahisi zaidi umrahisishie mtu anaye print, unachokifanya hapa una duplicate hii artboard. Kwa hiyo unaweza ka duplicate hii artboard, unakuja hapa unachukua hii artboard tool hii hapa, una click hiyo, una click artboard tool. Au unaleta hii cursor kwenye artboard.
Unashikilia alt, una click, una left click, una drag hapo pembeni. Hold alt and shift, una drag hapo pembeni kama hivi, unakuwa ushatengeneza copy nyingine kama hivyo. Kwa maana hii ikiprintiwa, mfano mimi nina mfano huu hapa ambao nishaiprint. Unaona nimeprint hapa ziko 4, hapa ziko 8, sababu mbili nishazikata. Mbili ni hizi hapa nishazikata. So yani akiprint upande wa mbele, akija kuprint na upande mwingine, yani inakuwa zinajipanga zenyewe. Umeona kama hii ni upande wa mbele, umeona hapa nyuma yake iko hii ambayo ya upande wa nyuma. Kwa hiyo maana hapo ukikata katikati hapa, ukianza kutoa moja moja, utapata business card 10. Kwa hiyo maana kama mteja anahitaji business card 100, maana una print hizi document za A4 10, basi ukikata unapata business card 100. Sasa kwenye upande wa kuchaji unachaji kutokana na sehemu uliyopo, yani gharama za kuprint kwenye sehemu uliyopo. Sababu na pia aina ya material ambayo unatumia. Yani kuna material inakuwa ni rahisi, yani inakuwa bei, kuna material ya bei rahisi, kuna material pia inakuwa ni bei ghali. Maana ukishika business card kuna zingine ambazo zinakuwa ngumu, zingine zinakuwa karatasi laini. Kwa zile karatasi laini inakuwa ni bei rahisi. Unaweza kukuta moja kwa mfano kama ukiwa da mpaka shilingi 300 au 500. Hata kama na print mbele, kama hiyo material ni shilingi 500 upande mmoja, kama mteja ametaka mbele na nyuma, maana inakuwa kwenye kila karatasi moja ni buku. Kwa sababu inabidi kama inataka business card 100, kwa inabidi upige uangalie gharama za kuprint zitakuwa shilingi ngapi, na wewe pia utamchaji shilingi ngapi. Mara nyingi kwenye design wewe unacharge shilingi 15,000 mpaka 20,000. Kwa kisha design kama hivi, kinachofuatia hapa ni kusave tu. Kwa unaenda kwenye file, save as. Nisema format nzuri ya kuprint ni PDF, kwa unachagua PDF. Lakini kama umeenda na ile, kama sehemu ambayo umeenda kuprint pana hii Adobe Illustrator, unaweza ukasave as Adobe Illustrator, yani ukasave file ya Adobe Illustrator, then akifungua kule pia kwenye Illustrator pia kuna option ya kuprint. Unaenda kwenye file, kuna option ya kuprint hapo. Kwanza ukaziprint kutumia hii Illustrator au ukasave kwenye PDF kaenda kuprint stationery. So hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza. Kuna njia nyingine, sababu kwenye zero designing kuna njia nyingi sana za kufanya vitu. Sasa hivi nakuonyesha njia nyingine ya pili, kama ya kwanza utaiona ni ngumu. Njia nyingine ni vile vile una ukishazi group, una copy kama tulivyofanya mwanzo, edit copy, unakuja kwenye hii document window A4, una paste. Lazima align vile vile kwa align to artboard, horizontal align center, then vertical align top. Mara kwanza tulitumia art kuduplicate hizi business card, lakini sasa hivi tutatumia effect. Kuna effect inaitwa transform effect ambayo pia na yenyewe inaweza kucopy vitu, ambayo inapatikana hapa kwenye effect. Unaenda kwenye menu effect, unaona kuna effect inaitwa distort and transform. Kwa unakuja unachagua ile distort and transform, then unakuja kuna select transform hapa. Sasa hapa kuna vitu vingi, lakini kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia sisi, kwanza kuna hii option ya preview ambayo itakuonyesha vitu ambavyo unavifanya live, yani ni live preview. Then hapa kuna option ya copies. Sasa kwenye copies tunaweka copy 4, sababu tunataka tuongeze zingine hapa chini 4. Hii jumla ziwe 8 na hizi mbili ziwe 10. Kwa hiyo naweka copy 4 hapo, number of copies 4. Then hapa hapa juu kuna option ya scale, vile vile kuna option ya move. Lakini sasa tutadili na option ya move. Na kwenye move kuna move horizontal na vertical. Sasa kwa kuwa nataka copy zishuke huku chini, ndio tumia hiyo vertical, sababu vertical unajua ni juu kwenda chini au chini kwenda juu. Kwa hiyo tutatumia hiyo vertical. Kwa hiyo tunaongeza number of vertical hapa. Tunatumia hii slider hii hapa. Kwa hiyo tunaongeza. Unaona hapa nilivyoongeza hizo namba, hizi zingine zimeweza kushuka zile copy nne ambazo nimeandika hapa. Sasa hii slider imefika mwisho. Unaona hapa hizi kwenda tena. Wewe unachotaka kufanya hapo, una highlight hizi namba, then unatumia hizo arrow key. Hiyo arrow key ya juu, hiyo button ya direction ya juu kama hivyo. Au pia kwenye mouse unaweza kuzungusha hicho kitaili kama hivyo. Hiyo ile kwenye mouse. I'm sorry, nimecancel sababu ila new artboard ilikuwa iko juu, nataka nione hapa chini. Kwa hiyo nitarudia ile effect. Distort and transform, transform. Copies, naweka number of copies 4. Kwa hiyo ikifika mwisho na highlight hizi namba, unaweza kutumia hiyo wheel button ya kwenye mouse ama ukatumia arrow key kwenye keyboard. Kwa hiyo unaona tayari hapo isha snap. Kwa hivyo imekaa vile vile kama nilivyopanga mwanzo. Kwanza kutumia njia hii ama kutumia njia ya mwanzo. Kwenye design kuna njia nyingi sana, yani ni wewe tu. Nadhani leo limeeleweka, so tukutane kipindi kinachofuatia.